Yes, ikiwa ni kwa sasa hivi ndoa imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanaogopa kuingia kwenye ndoa kutokana na changamoto ambazo zinakuwa zinatokea, mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea humo. Lakini pia Shamsa Ford, msanii wa Bongo Movie ambapo tunajua kabisa kwa sasa hivi ametulia kwenye ndoa yake, na baada ya ndoa hiyo kwenda vizuri, bwana Esma Platnumz akaja kumpongeza na kumpa hongera bwana Shamsaford na yeye kuweza kutamani kuweza kuingia katika ndoa. Esma aliandika kwenye Instagram yake na kusema, hongera sana kipenzi, ndoa ni heshima na hasa umpate anayekupenda, kukuheshimu na kukupigania katika kila hali, haijalishi ametoka wapi, alikuwa na nani. Nachojua wanaume wanahitaji amani, upendo na heshima, hata sisi tunahitaji hivyo. Akaendelea kwa kusema, Mungu awalinde katika ndoa yenu, msiwape watu misemo yao ya wataachana, itimie maswala ndio iwe sehemu ya maumivu yako. Mlilie Mungu, mshtakie Mungu, muombe akulinde ndoa yako katika hali yoyote ile, inshallah. Akamtagi pale Shamsa Ford. Lakini pia tunaona Shamsa Ford akarudi pale na comment kwenye ile posti ya Esma Platnumz na kusema, shukran sana kipenzi changu, furaha yangu nikikuona na wewe ndani ya ndoa, maana historia zetu zinafanana. Mungu akutajie wepesi inshallah na tumtegemee yeye zaidi. Hayo ndo maneno ambayo alikuwa amekuja kucomment Shamsa Ford katika post hiyo ya Esma Platnumz ambaye ametamani na yeye kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi. Ziladi kabisa, that's my name. Subscribe channel yetu ya Bongopods, utakuwa umetisha kinoma noma.